Luninga. Ni tukio la kusaini mkataba kati ya UCSAF na watoa huduma, ndicho kinachofuata hivi sasa. Kwa hivyo naomba wale maafisa, nadhani tumeshajiandaa kwa ajili ya zoezi. Mheshimiwa Katibu Mkuu ndio utahusika kwa zoezi la kwanza. Sawa. Katibu Mkuu Wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na mwanasheria kutoka wizarani, naomba tusogee. Wale maafisa wenye vile vitabu mama ile mikataba yenyewe washafika? Tayari. Haya. Karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwa kuanza tutaanza na Airtel. CEO kutoka Airtel, karibu. Kama alivyozungumza hapa mtendaji mkuu wa UCSAF, kuna minara mipya na kuna mingine inaenda kuongezewa uwezo, ku-upgrade uwezo wake. Tigo tujiandae. Be prepared Tigo. Mwanasheria anahakikisha mambo yako vizuri. Bilioni 14 milioni 106 laki 5 na elfu 50. Idadi ya kata ni 111. Makofi mengi jamani. Wananchi wetu wanaenda kunufaika na huduma hii kama ilivyosemwa ni vijijini. Tumemaliza? Kama tumemaliza, mengi na vigelegele jamani. Haya, asante maafisa, naomba tuchukue mikataba hiyo. Tigo ndio anayefuata. Katibu mkuu unaendelea kuketi hapo. Tigo ndiye anayefuata, atakwenda kuhudumia idadi ya kata 185. Kata 185 na gharama ni bilioni 22 milioni 614 laki 5 na elfu 48 na 400.
Anayesaini hapo ni CEO wa Tigo Bwana Kamal Okba, mkurugenzi wa Tigo Tanzania na katibu mkuu wa Wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, mwanasheria wa wizara akishuhudia nini kinaendelea. Asante Vodacom Tanzania, na wewe usogee. Vodacom Tanzania yeye anakwenda kujenga miradi katika kata 137 na miradi hiyo ina gharama ya bilioni 18 milioni 311 laki tano na elfu hamsini na nne na mia sita. Kata zitakazonufaika ni kata 137. Wanainuka sasa, tuwashangilie kwa makofi mengi. Asante, asante Katibu Mkuu, bado unaendelea. Kama tulivyosema kuna ku-upgrade minara, ndio kazi inayoendelea sasa. Kwa hivyo wamemaliza kila kitu. Kinachofuata sasa, tukuombe mtendaji mkuu wa UCSAF, naambiwa walisaini kwa pamoja yote miwili. Mtendaji mkuu karibu, na mwanasheria wa UCSAF naomba na wewe usogee. Ipo nyingine sasa inayofuata. Airtel, karibu Airtel. Tigo utajiandaa.
Nani Vodacom, samahani. Airtel, Vodacom wajiandae. Mikataba ya ujenzi wa minara kati ya wizara na watoa huduma za mawasiliano, Rural Telecommunication Phase 8. Sawa. Tutaanza.
Wakaja vijana wakasikilizana, wakasema hello.
Asante TTCL. Haya sawa. Basi atafuatia TTCL kwa sababu umeshafika. Ni Vodacom Tanzania. TTCL tutajiandaa.
Wakasema hello hello Tanzania.
Haya, wamemaliza, naomba tuwashangilie kwa makofi mengi. Tuende kwenye shirika letu la umma TTCL. Karibu Engineer Peter Ulanga, mkurugenzi mkuu.
Tukaze na mwendo, tuiwaze kesho ya ndugu zetu.
Tigo tujiandae na baadaye Halotel. Asante sana. Haya, Tigo unafuatia, tutamalizia na Halotel. Kata 38, TTCL wanakata 100, Airtel kata 50, Vodacom kata 53. Asante, umemaliza, naomba tuwashangilie kwa makofi mengi. Sasa ni wakati wa kampuni ya Halotel. Karibu Bwana Nguyen Lee Pyong, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Viettel Halotel Tanzania.
Haya, asante. Umemaliza, naomba tuwashangilie kwa makofi mengi. Haya, asante. Tupige tena makofi ya jumla kwa wote waliosaini mikataba hii. Tanzania oye! Mawasiliano oye! Mheshimiwa Rais, hapo ndo tumefikia mwisho wa tukio la kusaini mikataba. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari.